Welcome to Evelyne Talk Show.
Hello, shalom, shalom, shalom. Ninakusalimia katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Kwanza nimekumisi sana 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 sana. And leo pia Mungu amenipa kitu cha kushare na wewe kwa habari ya changamoto. Ujue kila mtu anapita kwenye changamoto. Yaani mtu asikudanganye. Hakuna mtu ambaye hata kama akikwambia yuko okay, kwamba yuko okay 100%, no. Kila mmoja anapitia changamoto zake, kuna stuck zake, yani kila mtu anasema amestuck. Sema tunachotofautiana ni how you can handle your situation. Una handle vipi hizo changamoto zako. Unajua kuna mtu ana handle jambo lake akiwa very happy, ana furaha, ana utulivu wa kutosha, na ukimwambia chochote anakuambia yes I'm okay, lakini deep inside, na akifika kwenye maeneo yake anapata muda na yeye wa kuwa yeye. Lakini kwa watu huwezi kujua kama yupo kwenye situation ngumu kiwango gani. Huwa tunatofautiana namna ya kuhandle hizo changamoto. Na ninachotaka kukuambia, usije ukamfurahisha adui yako kwa kuona machozi yako. Usijaribu kumfurahisha adui yako kwa kuona machozi yako. Sometimes you have to cry. Yes, wewe ni binadamu. Utafuta wakati unahitaji kulia. It's okay, it's okay kulia, it's okay kukutana na hali ngumu, it's okay kufika sehemu ambayo mbele huoni chochote. Hizo situation huwa zinafika, iko kipindi huwa kinafika, but unachotakiwa kukifanya ni kuendelea kuhandle hizo hali ambazo unakutana nazo kwa namna nzuri, kwa hekima, huku ukiwa na uso wa tabasamu. Sio, yani, sio, hamna sababu ya kuonyesha watu huzuni yako, kwa sababu dunia, nikuambie tu ukweli kwamba dunia haina huruma na mtu yoyote. So vile ambavyo unajiweka, yaani unatamani watu wakuonee huruma, unatamani watu, my dear, hakuna mtu anakuonea huruma, hayupo. Hiyo ninakutangazia, hayupo mtu anakuonea huruma na hayupo mtu anakupenda kama unavyodhani. So you have to be strong. Namna ya kuhandle situation yako, tafuta namna nzuri, usiwashirikishe watu mahali pagumu ambapo unapitia. Unaweza ukamshirikisha Mungu. Mungu kumshirikisha inatosha kabisa, kwa sababu yeye ndo msiri pekee aliyebaki katika dunia ambayo tuko nayo. Yeye ndo anaweza akakufichia madhaifu yako, anaweza asikutangaze, anaweza asikuseme kwa watu, anaweza akakupa njia nzuri ya kukusaidia ili utoke kwenye hiyo changamoto ambayo unapita nayo. Asante sana na Mungu akubariki mno. Ninakupenda kwa pendo la Mwokozi. Shalom, shalom.
And this is Evelyne Talk Show.